Sema amen. Yaani nilionyeshwa babu wa babu yangu. Sema amen. Mimi naingia sana kiroho. Sema amen.
Amen.
Nimesikia kuna mama mmoja huko kwetu alikuwa kwa matatu, alilalamika sana, ni pastor. Alisema kwa nini nasema watu walirogwa? Ambia wewe ni prideful. Sasa wewe unajua ucha na kwa ile kanisa ya kuimba na vitabu hivi. Lengesa. Wewe wacha wewe. Wewe hujui urogi. Mimi naoneshwa mpaka kwa ndoto hivi live kwa jina la Yesu. And I prophesy to somebody, I say, this family I want to pray you come here, come here. That day, Monday, the Lord saved that children in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. Inasema baba zetu walifanya dhambi na wako tena. Can I say that? You have to read it very fast because you are standing, you are not sit down.
Lamentation chapter 5 verse 7.
Endelea.
Baba zetu walitenda dhambi
Baba yangu alifanya dhambi, mababu na wako.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Alafu sikiza, utaishi maisha yako. Nisione maisha ya shosho wako ndani yako kwa jina la Yesu. Hawa wa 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 wa. You never know this. Look at this. Your life is your life from today. Your money is your money from today in Jesus' name. Kama wao wanaotanga ndoto mbaya huko kwao, mimi sitaota kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema maisha yangu ni wewe, najua maisha akie. Look this one. Look this one. Look, look. Ati baba zetu walifanya dhambi, alafu sisi tumechukua nini?
Maovu yao.
Sema sitachukua. Sio kama tuko pamoja, sema sitachukua.
Hatutachukua. Sitachukua.
Nitachukua magari na mashamba na utajiri na ndoa na watoto.
Nitachukua magari na mashamba na utajiri na ndoa na watoto.
Hiyo ingine sitachukua, ni yenu kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi. Tume. Yaani unabeba ujinga wa boyfriend yako wa 1950, takumaliza wewe na yeye. Sema amen.
Amen.
Mwachie takataka zake, hata kusonga mbele na baraka, hata kuingia kwa utajiri, hata kuingia kwa pesa. We niachilie boyfriend, we niachilie. Mwingine ni wa shule mkisoma standard 2 na unaota na yeye. Na kutoa hapo saa hii by fire by fire.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri, everybody Jesus name. I give you power and authority to step on your enemy Jesus name.
Amen.
Sitaki hiyo roho ipotee, kaa chini lakini hiyo roho isipotee. Kodoa macho mbele kabisa ukiwa umekaa.
Dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Endelea.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa mikononi yao.
Wapi Joshua? Niko hapa nitakuokoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani nikuulize, majini ilichukuliwa kwenyu kabla hujazaliwa? Majini ilichukuliwa kwa huko kwa kina mzee wenu hata kabla mama wewe hujaolewa. Imalize huyu mtoto wako, nitawamaliza wote kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi sijui kila wanaulizana, wajipange. Sema amen.
Amen.
Nondo mwile kwene mundani sijui kwa inyao. Takumaliza na niende ninunue shamba ingine mahali nijenge nyumba kubwa.
Amen.
Yaani mimi naweza maliza adui si nichukue hiyo shamba. Nimumalize tu na niache hiyo shamba na ninunue ingine mahali pengine. Sema amen.
Amen.
Lakini hapo amekata na title deed. Wanangojea sijui baba yako mama yako akikufa walete ujinga. Utawamaliza alafu nikuhamisha hapo ununue plot kubwa hapo kwa town.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Tushamba twingine si twa kung'ang'ania, unaweza kaacha na ukakatupa na ukapewa.
Amen.
Ukuli ai. Yu ng'ang'a no alilikane Murang'a kula waumi. Ng'ang'a anaweza kumbuka Murang'a. Ezekiel anaweza kumbuka huko kwa Kisumu. Wewe utabarikiwa wewe, usahau huko kwenu kwa jina la Yesu. Hata mimi si wa Ukambani, uniite Mkamba tutaonana. Mimi Nairobi in Jesus name.
Amen.
I buy a plot in Nairobi in Jesus name. I buy a house in Nairobi in Jesus name. I live in Nairobi in Jesus name.
Amen.
I am a Nairobi in Jesus name.
Amen.
Nitatawala katika kijiji na mji kwa jina la Yesu.
Amen.
Saa ingine chekelea watu wakibishania shamba na urogi. Makule mathitwa mwizilite balu akamunda kaka samuka na esa wamaliza na hiyo uchawi yenu na ninunue ploti kubwa. Kwanza mjue watoto wangu hawawezi toshea hapa. Baraka zao ni kubwa, hawawezi jenga hapa.
Hawa wangu watanunua mbali, wengine wataishi Amerika, wengine wataishi India, wengine wataishi China, wengine wataishi Dubai. Kwa hivyo hiyo ujinga ya kurogana na upuzi wacha. Dedicate sadaka kwa madhabahu, fungua baraka za kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Itatawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata unaweza amua sitaenda hiyo ushago yenu ya kiujinga yenu, mna shida hapo tu, nyumba ya mabati mbili ndio mnapigania, mnarogana. Tawamaliza alafu niondoke kwa jina la Yesu. Hivyo ndio Mungu aliniambia kwa jina la Yesu, sema amen. Na ninatisha, sema amina. Nami nakuombea roho utishe zaidi kwa jina la Yesu. Niliambiwa na Mungu, Joshua, usikae hivi, weka maadui pressure. Kila mtu uko hapa, your enemy in trouble, your enemy in trouble, your enemy is in trouble in Jesus name.
Amen.
Katika kibanda hapo mtu anaweka uchawi, mwambie nitakumaliza na niende nikafungua duka kubwa sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwanza nikumalize kibarua number 1. I finish them in Jesus name.
Amen.
Kama uko kwa ibada ya maliza wote, inua mikono, sema haleluya. Sema glory. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Rudisha mkono chini. Wengine ni kanisa tu mlikuwa mnabishania hapo, watu wanakuroga kwa kanisa. Toka huko, hapa ni headquarter, hapa hatujai, tuko mpaka kuku kwa mabati kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kama ushaenda kanisa watu wanabishania bure. Sema amina.
Amen.
Ai, Google tuiziki, sema amina.
Amen.
Huku is fire from morning to morning. Sema amina. Na utaenda utukute kinaumana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hata hatukumbukangi kini kiliendelea, lakini tunakumbuka maushuhuda kubwa iliyotendeka kwa jina la Yesu.
Amen.
There is a testimony is come for you in Jesus name.
Amen.
Ati kuna mtu akoko nyumbani amefungia kitu kwa roho, unaijua walini hakai. Hapa ni baraka tele tele in Jesus name.
Amen.
Wapendwa, niko na swali. Kama huyu mama angejisukuma na familia yake Sunday waje kwa ibada, niambieni kile kingetendeka. Sema amen.
Amen.
Na mkiona nasukuma watu, hudhuria, hudhuria. Nasema hudhuria. Ukikuta viti hazitoshi, chukua moja pale, jiwekee, kaa chini. Nataka nikulinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia saa 5 mpaka saa 9 umelindwa kwa hii madhabahu. Hizo masaa 3, hata kama umefunga kazi yako, nami nitakubariki mara 7 kwa jina la Yesu.
Amen.
Let me tell you about fasting. Fasting si chakula pekee. Fasting ni kujinyima zile vitu unapenda. Hata kuacha kazi kuja kwa ibada, hiyo ni fasting. Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Kupigiwa simu na boyfriend na usiende, hiyo ni fasting kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema yes Lord.
Yes, I love you, Jesus.
I love you Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanadamu watakupenda leo, kesho watakuinukia. Ninaona mtu asema nitwe mume nevanga ukawahi kukua. Lakini nasema this is my love. Oi, my love, unaangalia unataka kusema hiyo my love, unaangalia unaweka hapa kitaumana. Sasa leo Yesu hawezi kukimbiza wewe na panga. Yesu anakupatia upanga wa kukata maadui. Badala wa kukimbiza na upanga, pokea upanga ukate maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Wewe hukujua kwa nini nilikuita jina Eliya. Nataka tuende hivi ndio tushinde pamoja kwa jina la Yesu. Alafu tunaenda kwa njia ambazo si za kawaida. Tunaongea vitu watu wa kawaida hawawezi ongea. Wale wanajua wahubiri wakihubiri hiyo mstari, baba zetu walitenda dhambi na maovu yao inatufuata. Wakipiga wanasema sasa uko na malaana ya baba yako. Mimi nimesema hivi, walitenda na itanifuata kwa jina la Yesu.
Amen.
I am a man of revelation, Jesus name. Everybody receive revelation, Jesus name.
I receive.
Hapa we don't just preach, we give revelation. Sema amen.
Amen.
Endelea umaliza hiyo mstari. I want to pray for somebody here. Niinue mtu. Endelea just with a keyboard because we are praying now.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa mikononi yao.
Mtumwa. Who is a mtumwa? A servant. Hiyo tumutu tote tuko hapo tunakusumbua. Nimetungeuza tuwe tumutumwa na kasikutawale kwa jina la Yesu. Kama mtu ameingia kazi Sunday anaitumia sadaka leo, basi hata we Mungu akuinua kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie, kile baba zangu hawakufanya nitakifanya this time round. Kwetu hakuna mtu alitoa 10,000 kwa Mungu, mimi nishaitoa. Kwetu hakuna mtu alitoa 21,000, mimi nishaitoa.
Kwetu hakuna mtu anatoanga 40 kwa huduma, mimi ninatoanga. Kwetu hakuna mtu alitoa ng'ombe ama mbuzi, mimi nitatoa in Jesus name. Nikikumbuka wale walitoa, walipelekea mganga. Yangu iko hapa kwa madhabahu. Kitaumana kwa jina la Yesu. I want to pray for you. Sadaka zile mama yako hakutoa mwaka huu utazitoa by fire by force. I touch you in Jesus name. I touch your mufuko in Jesus name. I bless your mufuko in Jesus name. And you are going to give more than your mother, than your father, than your uncle, than your auntie. Utakuta watu wamepotea macho, ni wewe umefanya hiyo kazi kwa jina la Yesu. Loke humu ndokula na nini na huyo kimeumana kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi. Waluya hawajasikia na Wakisii. Siku ile utaenda ushago usikie kama mama kanauza ninaongea na nani, kimeumana. Umeweka mtu giza kwa jina la Yesu. Ninaweka maadui zote giza. Ninaweka maadui zote giza. Sema amen. Amen.
Amen.
Yaani ni vita. Kwa nini niko na hii ujasiri wa vita mingi hivyo? Nimeangalia nikaona kusaliwa kuishi si kufundishwa hiyo. Nimejulia hapa katikati. Nataka ni recover hiyo time ilipotea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Kwa nini niko na speed hapa kwa Joshua na Eliya? Kanisa yangu ya zamani haikunifundisha hii. I want to recover that in Jesus name.
Amen.
Kwa nini niko na hii bidii ya kuwafundisha mambo magumu? My pastor wa zamani hakunifundisha hii. I want to recover that time in Jesus name. Time that was lost, I put it here, I recover. Sema amen.
Amen.
Kwa nini napenda kutoa sadaka sasa kubwa kubwa? I want to recover. Pastor wangu alikuwa ananiambia hata shilingi 10 ni sadaka. We. Ambao siokoka uwe malenge. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Eliya akawaambia wekeni ng'ombe yenu hapa niweke yangu. Wakachanga. Yeye hakuchanga. Mimi si wa mchango. Me I go my alone in Jesus name.
Amen.
Najua unanipenda. Unanipenda. Yesu wangu. Najua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ninajua unanipenda. Ulisema nikufuate. Ulisema nikufuate. Siku zote ulisema nikufuate. Ulisema nikufuate. Nimeamua nikufuate. Nimeamua nikufuate. Ewe Baba, nimeamua nikufuate. Hebu sikia hii maandiko ya mwisho inasema, My God, I want to read in English. My God will command angels to come for your rescue. Mwi yake ya alaika. Onanuka atulwa ni via. Alafu mtu anasema atakuroga. Kitaumana kwa jina la Yesu. Iko kitabu cha Psalms ama ni Luka?
Psalms 91:11.
Sio in English. Psalms 90.
91:11.
Mumekaa hapo hujampatia kwa nini nasoma? Because I'm a prophetic. Psalms 90 And ongezea hiyo kwa karatasi mahali mliandika.
91.
Ongezea kwa karatasi. Jackie, tikisa hiyo mic yako hivi. Itikisa hivi iwake huko. Haiwaki. Mic inasumbua. Nataka nifanye mchango ya microphone hapa. Tikisa, I want to hear every voice. Unangonga hivi itaongea tu. Psalms 91. Andika Psalms 91. What does it say? Can you read it in English today? We want to do an English service now. Can you read it in English? The Lord will come. Saa ingine hata wewe wacha kukaa hapo na maadui. Sometimes it's Jesus. Ukiwa kwa nyumba yako, sema amen. Na kama hata nimeona walevi siku hizi wanatumia jina Jesus.
Psalms 91 verse 11.
Sema amen.
Amen.
Au si mundu naina Yesu ataiwe. Yesu ataiwe. Hallelujah. Tio mundu.
Wangalikwe na wangalikwe swi na no kwina Yesu hata yo.
Even you use the name of Jesus in the name of Jesus.
Aleteli yone kaini magospel moto ndera mayotre akaimba hivi. Anyway, sawa. Takutana mbele. Takutana. Sawa.
Psalms 91 verse 11.
In the book of Psalms, wale ambao sasa hiyo mstari ilipewa wakati wa mama mtoto wake alianguka. Psalms 91.
Verse 11.
When it is a prophetic reading in a high tone.
For he shall give his angels charge over you.
Huh?
For he shall give his angels charge over you to keep you in all the ways. They shall bear you up in their hands, lest you dash thy foot against a stone.
Mawe, mawe, mawe ni stone. Sema amen.
Amen.
Mawe, yani jiwe litazuiwa lisikugonge kwa mguu wako. Hawakumgonga huyo mtoto. Malaika wa Eliya alikuwa hapa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka niwafungie milango kule adui anapita, akikuja akute niko na malaika mzima mzima. I see you see, I prophesy to you mama. Nauliza wapi mtoto wako? Ni huyu yule anashare birthday na wewe. Si ulimleta kwa maombi? Kile ilikuwa kinamfuata nimetoa kwa jina la Yesu. Ule mama nimprofesai hapa, nikamwambia ninaona mtoto mnashare birthday, akaniletea yeye hapa Wednesday. Nikiongea kitu follow in Jesus name. You don't know what is coming. Sema amen. Jinyime masaa mawili matatu uhudhurie ibada na utoe sadaka, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Kiswahili nasema naye, nilikuwa msomi wa Biblia wa pastor wangu. That's why I'm very good. Nasema naye hataamuru. Semeni amina.
Amen.
Soma kwa Kiswahili.
Kwa kuwa atakuingizia malaika zake.
Kwa kuwa ata, na hiyo Kiswahili ni mbovu. Biblia yako ina si ile Kiswahili safi. Naye, the book of Psalms. Sikia yangu vile nasema. Psalms. Psalms. Hata pesa yako imezuiwa na Mungu saa hii isiharibike kwa jina la Yesu. Wale mtaomba muombe roho ya hasara saa hii mwezi huu, kwa sababu kutakuwa na baraka, basi muzuie hasara. Piga Yesu makofi mazuri. Psalms 91 verse. Hear the way I put it in the right Kiswahili. 91 verse 11. Rabi, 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 Rabi. Masukata rababa sasa. Inasema na kwa kuwa hata kuangizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Basi 12, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa miguu yako kwa jiwe. Basi 13 inasema utawakanyanga simba na nyoka na mwana simba, utawatesa kwa miguu yako. Naye atakubeba.
Inua, nibebe, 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 Yesu, unibebe, nichukue, unibebe, mikononi mwako niwe salama.
I repeat, you are salama in Jesus name. Pokea hiyo neema. Yaani mtu ananiambia nitakuwa mimi Eliya, if you try, my angel will finish you in Jesus
name. Hiyo ni vitu imekaliwa chini kikao Disemba, nikapangiwa. Na mstari nasema nitakanyanga simba na mwana simba. I put them down, Jesus.
Amen.
Kuna kijana aliniona kwa crusade pale, akanifuata. Akasema mimi nilikuwa nakaa kwa dada yangu, mama yangu alikufa, nikabaki na shosho, naye sijui akakufa. Nilikuwa nasomeshwa na watu wameacha, niko form 3. Unakaa wapi? Nalala nje. Kwa nini? Dada yangu Dono amenifukuza. Na nimerudi hapo akasema yeye ameolewa, hataki maneno. That is normal. Huwezi kivindia kwa nyumba mtu ameoa. Kakatembea nikakaita nikakapea chakula. Sema amina. Nikakapea namba yangu nikakaambia enda shuleni na kabla ufike kuna mtu atakutafuta akusomeshe. Sema amen. Kakasema sina fare, nikaingia mfuko tena nikatumia conductor.
Pale Cabanas, kakaenda. Ni yatima. Simujui, sijawahi muona. Si rafiki yangu, hata jina sikumbuki. Niko kwa crusade. Usifikirie tunaenda kuokota sadaka. Saa ingine tunapewa mzigo. Ukinipea pesa hapa, zingine hata nitapeana huko. Sema amen. Don't go hata kama ni saa 9. Sema amen. Listen to this. Saa ingine tunatoa hivi, tunapea watu. If you are supporting me, God bless you in Jesus' name. Don't go anywhere. Mwambie mtu angojee saa 9 dakika 20. Nimalize kazi yangu. Listen. Nikakaambia enda kwenyu Machakos utasoma. How can you go out of form 3? It's almost you are finishing. Sukuma huyo mtu amalize cha lazima kwa jina la Yesu. Sitaki kujua atapata nini, asukumwe amalize. Apate barua, aibishe maadui. Watu wakisoma, wale wamesoma secondary, university, hatutaangalia kile walipata, tutasema waliomaliza na wale hawakumaliza. Watoto wako kwa pande hii wote wamemaliza. Naye adui namaliza leo wote kwa jina la Yesu. Unajua mjui baada ya leo pia inanyonya vitu kwa adui ikileta kwenu in Jesus name. Hiyo ndio kumaliza. Mtaenda kwa adui, hakuna hata mahindi itamea kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani naweza amisha customer wote wa adui wakuja kwako. Piga Yesu makofi mazuri. I am like that. You call me a mganga, mchawi, shauri yako. I am that levels in Jesus name. Manake ile siku na wao walikukamata ulikiona, na mimi nawatenda mabaya saa hii.